بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1447, biidhnillahi ta'ala tasoma kilichobakia katika kitabu Min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، katika kuzungumzia المسألة الرابعة نواقض التوحيد ونواقصه، vichanguo vya tauhid na vile vinavyoleta upungufu katika tauhid. Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى akanukuu maneno ya Sheikh Abdul Rahman ibn al-Hasan Ali Sheikh rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Haya maneno aliyonukuu akieleza vigawanyo au aina za shirki, na Sheikh Abdul Razzaq akayasifu maneno haya akasema, hadha min anfasi ma kutiba fi hadha albab, maneno haya ndio maneno bora kabisa mazuri kabisa yaliyoandikwa katika kueleza vigawanyo vya shirki. Akaanza kusema wa'lam anna dhidda at-tauhid ash-shirk, jua kuwa kinyume cha tauhid ni shirk. Wa huwa thalathatu anwa', na shirki kwa namna tatu: shirkun akbar wa shirkun asghar wa shirkun khafi. Kisha baada ya kueleza kwa ujumla, Sheikh Abdurrahman au al-Allama Abdurrahman ibn Hasan akaanza kueleza dalili, والدليل على الشرك الأكبر. Kisha hii الشرك الأكبر akasema wa huwa arba'atu anwa', shirki kubwa imegawanyika vigawanyo vinne. Akaeleza shirku da'wa, ay ashirku fi du'a, shirki katika dua. النوع الثاني شرك النية, ni shirki katika nia. Tatu shirku taa, akaeleza shirki katika taa. Na nne akaeleza shirku almahabba. Baada ya kueleza shirku akbar na vigawanyo vyake, na hivi vyote tulisoma katika mwezi wa Ramadhan, walillahi alhamdu wal minna. Akasema wanau athani, na ndio hapa ndio tulipofikia. Kwa tutaanza kusoma kuanzia hapa. Qala wanau athani shirkun asghar, shirkun asghar ni shirki ndogo. Nataka tufahamu kuwa shirki ndogo haimaanishi ni dhambi ndogo, la la, bali shirkun asghar ni baada ya shirkun akbar katika ukubwa wake dhambi hii, kisha ndiyo baada yake alkabair, madhambi makubwa, bimaana dhambi la kuua, kuiba, kuzini, kudhulumu, hayo yote ni madhambi makubwa yako chini ya shirkun asghar. Sababu hii ni shirki, mmenifahamu vizuri. Haimaanishi kuwa imeitwa shirki ndogo basi ni dhambi ndogo, la. Tukiangalia shirki kubwa na uovu wake, hii kwa ile ni ndogo, Lakini sio kuwa ni dhambi ndogo, bali ni miongoni mwa madhambi makubwa kuliko kabair dhunub. Sababu ukiorodhesha madhambi, mwanzo ni shirkun akbar, kisha shirkun asghar, kisha kinachofuata albid'a, kisha ndio kabair dhunub, madhambi makubwa. Kwa bid'a iko juu ya madhambi makubwa. Uovu wa bid'a ni mkubwa zaidi kuliko madhambi makubwa. Na tukisema haya haimaanishi kuwa mtu anaiba, sio mtu anaiba, anayeua yafaa, kwa sababu tunasema bid'a ni mbaya zaidi. Nielewa nazungumza nini? Hii ni katika kuorodhesha ni dhambi gani ovu zaidi kuliko nyingine. Katika orodha, dhambi kubwa zaidi katika zote ni shirk, kisha hii ni shirkun akbar, kisha shirkun asghar, kisha albid'a. Najua makhurafi wa wapendi kuambia bid'a ni mbaya zaidi kuliko kuua, kuiba, nini. Afadhali madhambi haya sio kuwa yafaa, lakini ukipima dhambi ya bid'a ni kubwa zaidi. Mtu aweza kushangaa kwa nini? Kwa sababu albid'atu baridul kufri, bid'a ndiyo posta inayokupeleka kwenye ukafiri, iyadhan billah. Watu wengi wafahamu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu katika bid'a muna kuweka sheria ambayo hakuiweka Allah katika dini. Waweka jambo katika dini ambalo hakuliweka Allah. Na lau kama angefahamu mubtadi' kuwa kitendo chake kile anachokifanya aweka sheria katika sheria ya Allah pamoja na Allah, angekufuru. Lau angelitambua hilo angekufuru. Kwa nini? Sababu Allah asema am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Kwa kuweka sheria ambayo si sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kujifanya wewe ni mshirika na nani? Na Allah. Ndio fahamu uovu wa bid'a. Mubtadi' ni kama yuwasema kuwa kama vile Allah aweka sheria na mimi pia naweka sheria. Umeelewa? Na sote tufahamu kuwa sheria anaiweka nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuonekana kwamba adai kuwa yeye ni mshirika pamoja na Allah, kwa sababu aweka jambo katika dini na anayeweka mambo katika dini na sheria nani? Ni Allah peke yake. Hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa kile ambacho Allah ameniteremshia katika wahi. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam hafuati isipokuwa wahi, mimi na wewe nani tuwe tutachomeka jambo katika dini ambalo halikuja na wahi ulioteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahu almusta'an. Shirkun asghar ni ipi taarifu nzuri ya shirkun asghar? Huwa ma summiya fi an-nusus shirkan wa lam yablugh hadd al-akbar, ni kila kilichoitwa katika nusus kuwa ni shirk lakini haijafika katika kiwango cha shirkun akbar. Mimma huwa wasilatun ilayhi, katika kile ambacho ni njia inayompelekea mtu katika shirki. Kwa mfano kusema masha Allahu wa shi'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, aj'altani lillahi idlan ama niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Qul masha Allahu wahdahu. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kuwa kile kitendo cha mtu kusema masha Allahu wa shi'ta ni nini? Ni kushirikisha, lakini haikufika katika shirki ya kuwa ametoka katika Uislamu. Sababu Mtume sallam angemwambia yule bwana, itabidi utamke tena shahada urudi katika Uislamu, kumaanisha bado alikuwa katika Uislamu, lakini kile kitendo ni shirki. Maulama wakakihukumu kuwa ni shirkun asghar. Wa minhu alhalif bighairi Allah, Kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashraka au kafara. Lakini kawa ni shirkun asghar. Tumeelewana? Tayeb. Qala wa huwa ar-riya, wa hadha min ta'rif ash-shay' bi ba'd afradihi. Kwa sababu sio taarifu ya shirkun asghar ar-riya, lakini akataja moja katika shirkun asghar ili kueleza maana ya shirkun asghar. Sema ar-riya hadha min ta'rif ash-shay' bi ba'd afradihi. والدليل عليه قوله تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Hii ni dalili ya riya, shirkun asghar. Kwa hivyo afanye matendo mema wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na yeyote yule. Wanau thalith, kigawanyo cha tatu cha shirk, shirkun khafi, ni shirki iliyofichika. Wasummiya bihadha alism likhafaihi wa tasallulihi ila alqalbi min haythu la yash'uru alinsan. Imeitwa shirkun khafi kwa nini? Likhafaihi, kwa sababu imefichika sana. Watasallulihi ala alqalbi min haythu la yash'uru alinsan, na kuwa yaweza kupenya katika moyo wa mwanadamu hali ya kuwa yeye hajui, imefichika kabisa. Wadalilu alayhi qawluhu sallallahu alayhi wasallam, الشرك في هذه الأمة أخفى من دبيب النمل على الصفات السوداء في ظلمة الليل. Shirki katika huu umma imefichika zaidi, sikiliza maneno makini, kuliko michakato ya chungu katika jiwe jeusi wakati wa kiza cha usiku. Si umeelewa mfano? Nataka nikuulize swali sasa hivi, hapo ulipokaa akipita chungu wewe wasikia? Hapo ulipokaa chungu akipita ubavuni mwako wasikia? Sasa hii ni mchana kweupe, na pengine ukiangalia hivi usimuone na kweupe mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam afananisha shirki namna inavyopenya, na mtu aweza kuwa hajui kuwa ameingia katika shirki. Asema mfano wake katika kufichika ile shirki ni kama michakato ya chungu, nyayo zile za chungu wanapokanyaga. Binadamu akanyaga, si wasikia? Wasikia. Chungu akipita wasikia. Sasa mfano wake ni kama yule chungu apita katika jiwe jeusi kwenye kiza cha usiku, apita, utamwona kweli? Sasa hili jambo likiwa limefichika namna hii, kuwa mtu laweza kumpenya ndani ya moyo wake na yeye hajui, kwa nini asiwe na hofu nalo? Yani atakikana awe na hofu kiasi gani? Alafu jambo lenye hatari kama hili la shirki, ambao ni sababu huenda ikamfanya mtu akakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Bali anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa akaa milele ndani ya moto wa Jahannam ikiwa hatotubia. Ni jambo ambalo latia hofu, hofu kubwa sana, na yatakikana kwa walinganizi walipe kipaumbele ili jambo katika kulikataza. Mimi nashangaa kuna khurafi mmoja azungumza asema, wewe ukienda kwa mawahabi usikii kitu isipokuwa shirki bid'a, shirki bid'a. Na nyinyi kwenu wasikia nini? Matakana muongeze mikate na siagi katika maulidi, sababu wamma bi ni'mati rabbika fahaddith, moja ya fasiri aya. Siongeze mikate, ni watu wachoka kila siku biriani biriani, mwanzo itangulizwe na mikate na siagi kisha biriani. Haya ndo mazungumzo atakaowaokoa watu na adhabu ya Allah, kuliko kuzungumzia mtu kuwa shirki hii ni hatari. Lakini nikuulize swali, kwa mfano sahibi yako amelala, Ukamwona amepandiwa na nyoka na ubavuni amepandiwa na chungu mwekundu ule wauma, akili yako wewe utamuondoa yule nyoka mwanzo ama utamuondoa chungu? Hakuna mwenye akili atakayemfikiria hatoa yule chungu, hata wakawa chungu elfu pia hakuna atakayemfikiria yule chungu. Chungu ana kitu gani bwana kwa nyoka? Nyoka ndio mwenye hatari. Sasa nyoka mfano wake ni shirki. Na mambo mengine haya, madhambi mengine ukiyapima katika shirkun akbar ni kama mfano wa mdudu chungu tu, si chochote. Haimaanishi kuwa yafaa kuyafanya. Nieleweni vizuri. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wamekaa akili zao ndogo maskini, na haswa khurafiyun. Wakisikia wapima baina ya dhambi ya shirki na dhambi nyingine, ona wamaanisha yafaa. Wewe, sisi hatukushiba biriani za maulidi, tunajua tuzungumza nini. Wacha kichaa. Ukishapiga twari wachezesha kichwa, akili yako ya kuruka. Elewa, twapima baina ya uovu wa dhambi ya shirki na dhambi yoyote nyingine ambayo haijafika dhambi ya shirkun akbar, ni kama mfano wa nyoka na mdudu chungu. Sasa ahlus sunna ambao nyinyi waita wahabia, kwa sababu wana akili, mwanzo wabeba gongo aanza kumla yule nyoka marungu, yule nyoka yule. Lakini nyinyi kwa sababu akili zenu ndogo, tungu bwana, tungu, na yeye pia yuaumwa. Ndio mkona wao pia waingia kwenye shirki na wafuasi shirki, dha'fa at-talib wal matlub, wote wamo ndani. So hawajui kuprioritize yale makatazo, mwanzo kitu gani cha katazwa, kisha kingine, kisha kingine, kisha kingine, hawajui hivyo. Kwa dhambi ya shirki ni hatari na imefichika sana, watu wengi hawaijui, watakikana wakumbushwe. Wakafaratuhu qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Kuna jamaa wasema, dah, yule jamaa bwana, wajua sasa hivi wameandikwa makhurafi kama watatu wanne, na waona kazi yao kunizungumza. Kama katika akili zao sema yule tukimzungumza atanyamaza. Nyinyi ndio mwanipandisha gea, ndio nazidi naja, yani mtanikuta kama jini la somewa ruqya. Mkisikia sauti yangu itakuwa kama jini lisomewa ruqya, mtapandisha nyinyi. Msifikirie tukizungumzia hata sina habari bwana. Mwanzo matumbiri tumbiri hao kando kando, hata habari nao sina. Mimi nataka yule chatu. Akizungumza chatu, basi hapo tutatoa rungu tupige. Kwa nini tuchukue nyundo tumuenzi? Nyundo ya uliwanzi bwana, ya nini? Hawa tasikuwashughulikia. Lakini akijitokeza chatu atajua kuna nyundo ikipiga yapasua kichwa. Kwa msione makhurafi ati ukisema yule jamaa atapunguza gea. Nafikiria nilikuwa 4 sasa niko 5. Twenda vile vile, sallallahu thabat wal ikhlas. Lakini msione eti mtawanyamazisha watu wa haki eti wasizungumze zile khurafat mnazozifanya na shirkiyat mnazozifanya. Tuko pale pale tu biidhnillah. Twenda hivi hivi. Na kuna wengine wengi hapa wasoma. Sijui ikifika wakati wao mtakuwaje huko. Sisi tukiondoka wakija wale wengine sasa watakaofahamu zaidi hata kuliko sisi. Tutafuta makhurafi. Turudi hapo. Kwa hivyo shirki ni jambo la hatari. Sasa mtu aweza kuingiwa na hofu akasema kuwa ikiwa hali ni hii kuwa mimi naweza kufanya shirki na sijui, sasa nifanyeje? Mtume sallam akasema wa kafaratuhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam atufundisha hapa kafara hii shirki ambayo wewe huijui kuwa umeingia ndani yake, kafara yake nini? Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lamu. Mwanzo wajilinda na Allah kuwa usije ukamshirikisha na chochote kile hali ya kuwa wajua, na wamwomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ile dhambi ambayo pengine yaweza kuwa imekupita bila wewe kujua. Wamwomba Allah akusamehe sababu ulikuwa hujui.
Qala wal kufru kufrani, kisha akaingia katika kuzungumzia kufru. Kufru zimegawanyika vigawanyo viwili. Kufrun yukhriju min almilla wa huwa khamsatu anwa'. Kufru inaomtoa mtu katika Uislamu, na kufru hii iko katika vigawanyo aina tano. An-naw'u al-awwal kufru at-takdhib, ni kufru ya kukadhibisha maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwakadhibisha mitume wa Allah na vinginevyo. Wadalilu alayhi qawluhu ta'ala waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma ja'ahu. Haki ikamjilia akaikadhibisha, akadhibisha Quran au akakadhibisha chochote alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, Allah akawaita hawa kwa nani? Ni kuffar. النوع الثاني كفر الاستكبار والإباء مع التصديق، ni kufru ya kufanya kiburi na kukataa kuikubali haki pamoja na kuwa ajua kuwa ni haki, asadikisha na yuwajua kuwa ni haki. والدليل عليه قوله وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Alipokataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kibri, akawa katika wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis. النوع الثالث كفر الشك، وهو ضد اليقين. كفر الشك، كفر يكون شك، وهو كفر الظن، ظن شك، كفر يظن. والدليل عليه قوله تعالى ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة. Hapo mahali shahid. Akawa na shaka huyu bwana kuwa kiyama kitasimama. Wala irudittu ila rabbi, na ikiwa kwa mfano itatokea nitarejeshwa kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata bora kuliko bustani hili, sababu mimi sikupewa hii dunia isipokuwa Allah yuanipenda bwana. Unaona? Qala lahu sahibuhu wa hawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Kwa kaita kile kitendo cha kuwa na dhanna na shaka na kiyama kuwa ni kufru, wal billah. النوع الرابع كفر الإعراض، أي الإعراض التام عن دين الله لا يتعلمه ولا يعمل به. Akapuuza kabisa dini ya Allah, hajifunzi dini ya Allah wala haitendei kazi, haswali, hafungi, hafanyi chochote. Huyu atakuwa amekufuru, hawi Muislamu, hajafanya amali yoyote wala hajui chochote kuhusu Uislamu. والدليل عليه قوله تعالى والذين كفروا عما أنذروا معرضون, na wale waliokufuru kwa yale wanaoonywa nayo ni wenye kuyapuuza wala hawayajali. النوع الخامس كفر النفاق، ni kufru ya unafiq. والدليل عليه قوله تعالى ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Tukizungumzia jambo la nifaq, النفاق huwa idharu khilaf ma yubtinu al-insan. Nifaq ni mtu kudhihirisha kinyume na kile anachokificha ndani ya moyo wake. Huwa idharu khilaf ma yubtinu al-insan, kudhihirisha kinyume na vile anavyovificha mwanadamu katika moyo wake. Fa in kana hadha al-idhar yataallaqu bil-i'tiqad, ikiwa huku kudhihirisha kwake kumefungamana na itikadi, bi an yudhhira al-iman wa yubtina al-kufr, kwa mfano adhihirishe iman lakini aficha katika moyo wake ukafiri, fahadha yusamma an-nifaq al-i'tiqadi, hii yaitwa nifaq i'tiqadi, wa huwa an-nifaq al-akbar, na hiyo ndio nifaq kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Narudia tena, fa in kana hadha al-idhar, ikiwa huku kudhihirisha kwake, tumesema nifaq Ni mtu kudhihirisha kinyume na vile anavyoficha. Ikiwa kudhihirisha kwake huku kwa fungamana na itikadi, bi an yudhhira au yataallaq bil i'tiqad, bi an yudhhira al iman wa yubtina al kufr, adhihirisha iman lakini aficha ukafiri. Fahadha yusamma an-nifaq al-i'tiqadi, hii inaitwa nifaq i'tiqadi, wa huwa an-nifaq al-akbar, na nifaq kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Amma idha kana hadha al-idhhar yataallaq bil-amal, haya maelezo muhimu sana. Amma idha kana hadha al-idhhar yataallaq bil-amal, ama ikiwa huku kudhihirisha kwake kumefungamana na amal na vitendo, ka an yudhhira as-sidqa wa huwa kadhib, kama kwa mfano adhihirisha ukweli aliyakuwa ni muongo. So muongo akija kwako ajifanye ni mkweli, lakini ni muongo, lakini adhihirisha kana kwamba ni aweza kuapa swa. Fahadha huwa an-nifaqu al-amali, hii inaitwa nifaqu al-amali au nifaqu al-asghar, haimtoi mtu katika Uislamu. Idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa idha tumina khana. Umeelewa? Sababu hii imefungamana nini? Na vitendo, haikufungamana itikadi. Na hapa ndio una tofauti ya nifaq al-akbar wa nifaq al-asghar. Fahimtum? Tayeb. Qala wa kufrun asghar la yukhriju min al-milla. Kufrun asghar huwa kullu ma warada fi an-nusus tasmiyatuhu kufran ولم يبلغ حد الكفر الأكبر، kama vile katika shirk asghar, kila kilichokuja katika nusus kikaitwa ni kufru, lakini hakijafika katika kufrun akbar. Kwa mfano, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, hii ni kufrun asghar kwa ushahidi wa aya wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, katajwa qitital lakini wakaitwa waumini, kumaanisha kuwa kule kupigana ni kitendo cha ukafiri, lakini sio kuwa ametoka mtu katika Uislamu. Hatuwezi kuambia vijana wawili sasa hivi wamepigana, nyinyi mshakuwa makafiri, la, lakini kile kitendo hakitakikani kiwepo kwa mu'min mwenzake. La yukhriju min al-milla, kwa hivyo yeye mtoi katika Uislamu. Wa huwa kufrun ni'ma, wa hadha min at-tawdih bil mithal. Kasema wa huwa kufrun ni'ma, ni kufru ya neema, na hii ni katika kuweka wazi kwa kutoa mfano, kwa sababu kufru ni'ma ni aina katika aina za kufrun asghar. والدليل عليه قوله تعالى وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وقوله إن الإنسان لظلوم كفار. نهي imetajwa baada ya kutaja neema, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Mwanadamu ni mwingi wa kukanusha neema za Mola wake, ni mwingi wa kukataa neema za Mola wake. Kwa hivyo mfano wa kwanza, Allah amepiga mfano wa kijiji kilichokuwa na amani na utulivu, riziki yao yaja kwa usahali, kochokocho nyingi kutoka katika kila upande. Fakafarat bi an'amillah, kijiji kile kikaikufuru neema ya Allahi. Allah akawaonjesha vazi la njaa na hofu kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Mtu akakufuru neema. Na yeye nikumbusha, nimeona tukio karibuni la ajabu sana. Siku hizi ulimwenguni kuna mambo ya ajabu. Mtu aweza kucheza mpira tu akawa alipwa pesa nyingi, kidude tu akipiga huko akipiga huko, pesa nyingi sana, upuzi. Na watu wakaingia kwenye makamari, kwenye nini, kwa ajili ya balaa hizi. Na wengine wacheza ndondi, kila anavomnyafura mwenzake ndo alipwa. Sasa na hawa wapiganaji ndondi hawa haswa kule Marekani, utakuta walipwa pesa nyingi sana. Wallahi, yani tatakhayal hii vipi mtu azalipwa milioni 100 dola, sikwambii pesa za Kenya, milioni 100 dola, yani Sheikh khayali apewa tu kwa sababu katiana makonde na mwenzake, piga makonde huyo, Akimaliza dola 100, dola milioni 100 akazichukua. Sasa kuna mmoja akipawa hivi zile pesa, ajulikana sana kwa. Aenda kule benki kwake, achukua kama milioni 1 hivi dola, kisha itia kwenye begi atembea nayo. Nafikiri ni ile asili yetu, kwa sababu asili yake ni Mwafrika. Wale wa Amerika, wale ambao asili yao Afrika, asili yetu tuko hivyo. Ukipata senti wataka kila mtu akuone, basi abeba lile begi. Sasa yuaenda huku yuajivuta video, yuenda supermarket anunua vitu, akiregeshewa change asema wewe unijua mimi nani? Hii change mimi nahitaji nini? Kisha iwe itupa, watu waokota wapigania nyuma yake, yeye watupa ile pesa. Bwana arudi nyumbani, hazitandika zile pesa kwenye godoro lake, kisha avuta video, kisha iwazilalia. Yani mimi iko pesa mingi, iko pesa mingi kama watu wa kwetu hao. Akipata pesa, tumia pesa ikuzoee. Msemo yao ya kufuru neema. Hujifanya wanazo. Sasa haya maradhi kumbe yako bwana, mpaka kwa wale wenzetu wanaotoka huku pia bado huko, hata kama kizazi cha tatu cha nne huko, lakini hivyo hivyo maradhi yao wanayo. Bwana achukua zile dola 20 20 zile azikatakata, azitupa kwenye shimo la choo. Wallahi, kisha avuta video, apiga flash. Kisha sema mimi nahitaji dola 20 20, upuuzi tu, pumbavu. Piga, kisha yazungumza jisifu. Wallahi ya ikhwani, wiki iliyopita kwenye habari za kwao kule, yuko barabarani waomba dola 20 apande gari afike kwao. Bega amekuwa bega yuwaomba. Mnajua yuomba barabarani, hana hata nyumba ya kulalia. Wallahi usicheze na neema za Allah. Allah akikupa neema usikufuru neema yake. Aomba ile dola 20 alikuwa akizikatakata nyingi akizitia chooni, leo yuomba moja tu apewe ili aweze kwenda nyumbani kwake. Hawezi hata kupanda gari mpaka aombe. Wiki iliyopita tu kila mahali habari mene, mwamkumbuka fulani bwana alikuwa mashuhuri, semeni mashuhuri kila mahali watu wamjua. Huyo huyo amekuwa muombaji barabarani, alala nje, hana mahali pa kulala. Sikufuru neema za Allah akikupa, mshukuru Allah. Hata kama neema ni ndogo mbele ya macho yake kiasi gani, mshukuru Allah. Kuna watu wamekosa. Na mara nyingi mtu yuona neema ndogo ikiwa ile neema aipimisha na wengine waliopewa zaidi. Mbona mimi napata hivi, wengine wapata vile? Hapo ndio utaiona. Lakini ikiwa mja amwangalia aliyoko chini yake, wallahi ataziheshimu neema za Allah siku zote. Amma nifaqu, ama unafiq, tumeeleza nifaq, eh? Fahuwa naw'ani, nifaqun i'tiqadi wa nifaqun amali. Tumeeleza maana nifaq na tumeeleza wakati gani ya i'tiqadi na wakati gani ya amali. Asli ya nifaq huwa idharu khilaf ma yubtinu al-insan, ni mtu kudhihirisha kinyume na kile alichokificha. Tukataja kuwa fa in kana hadha al-idhar yataallaqu bil-i'tiqad, ikiwa kudhihirisha kwake kufungamana itikadi, bi an yudhhira al-iman wa yubtina al-kufr, adhihirisha iman aficha ukafiri, fahadha yusamma an-nifaq al-i'tiqadi, nifaq kubwa ya itikadi inomtoa mtu katika Uislamu, huwa an-nifaq al-akbar. Amma idha kana hadha al-idhar yataallaqu bil-amal kaan yudhhira as-sidqa wa huwa kadhibun, ama ikiwa huku kudhihirisha kufungamana matendo, adhihirisha ukweli na yeye ni mwongo, fahadha huwa an-nifaq al-amali, hii ni nifaq ya vitendo. Fa amma al-i'tiqadi fa huwa sittatu anwa', kisha akasema ya itikadi iko katika vigawanyo sita. Ya kwanza takdhibu ar-rasul, kumkadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam, au takdhibu baadhi ma jaa bihi ar-rasul, au kukadhibisha baadhi ya yale yalikuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, au bughdhu ar-rasul, au kumchukia mtume sallallahu alaihi wasallam, au bughdhu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, au ukachukia kile alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, ukachukia ndevu. Misipendi bwana kuona mtu aikaika ndevu bwana, ndevu chafu, munafiq. Na hii ni nifaqun akbar, iyadhan billah. Misipendi bwana hii mambo, akataja chochote katika kile kuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha nifaq. Na wengi katika watu wa bid'a Waingia bila kujijua katika mambo kama haya ya kuchukia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzibeza. Namsikia mmoja anasema mashekhe wao Saudia wenye ndevu za kufagia, albidhi ile sema hivi, istihza'an bil lihya, fanya istihza na kuweka ndevu. Hii ni nifaq, iyadhan billah. Kinu ukiwasikia makhurafi, al-allama al-imam nani, ايش انتم ايش يا اخي، واحد واحد tartibuni bana. Mazungumzo yake yameketi kama muuzaji kahawa jamaa, wahid wahid, usituletee kufurisha watu vichwa namna chochote. Wewe ukimwangalia mubtadi yoyote sasa hivi una elimu pale, vituko tu, labda elimu ya kuimba sawa, kwa kuimba wa jamaa utawapa kombe kwa kuimba. Oh, subirini nyinyi sasa hivi ikifika Rabiul Awwal mtaona wao kwa kuimba utawapisha tu. Na ndio maana baadhi ya watoto ambao wameleleka katika manyimbo nyimbo yake khurafi, mwisho akiona hakuna senti pale isipokuwa za tabu tabu, wa waimbaji wa zile nyimbo za kifiski watoka waingia kwenye kule upande wa pili, sababu kuna senti kule. Kuna kijana mmoja nilisikia alikuwa hapa, kumbe alikuwa hapa maskini, lakini khurafi khurafi, mara makhurafi mtukua imba huko imba huko, sijui jamaa wasema ankuwa mwimbaji. Kijana mmoja hivi maelezewa hapa na vijana kwa amekuwa mwimbaji. Wewe watarajia nini ukienda kwa makhurafi? Sababu alikuwa yuwaletwa hapa bila yeye kutaka. Au almasarratu, nasallallahu yahdiyana wa iyyahu, au almasarratu binkhifadhi dini rasul, au mtu kufurahikia ikiwa yaanguka dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Waislamu wakishindwa yafurahikia. Au alkarahiyatu lintisari dini rasul, au akachukia dini ya Uislamu ikipata nusra. Fahadhi alanwa'u sita, hizi ni aina sita za nifaq. Sahibuha min ahli ad-darki al-asfali min an-nar, anayesifika na sifa hizi ni katika wale watu wa tabaka la chini kabisa ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah, na'udhu billahi min ash-shiqaqi wan-nifaq. Wa amma an-nifaq al-amali fahuwa khamsatu anwa', aina tano. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza usema uongo. Anayesema uongo ana tabia ya nifaq, hatumwambii ni kafiri munafiq i'tiqadi, la, lakini yuko katika hatari sana. Wa idha khasama fajara, na anapokhasimiana na mwenzake wakakosana katika jambo afanya fujur, yudhhiru annahu sahib alhaq wa laysa kadhalika, apenda kujidhihirisha kwa yeye ndio mwenye haki na hayuko hivyo, hana haki yote, si mwenye haki, muongo. Na pia aweza kuzungumza maneno ya uongo akamsingizia mwenzake ambayo hana, fujur fil khusuma, hili pia liko. Wa idha ahada ghadar, na akiweka ahadi haitimizi, wavunja ile ahadi. Wa idha tumina khan, na muahada yaweza kuingia kama vile kuchukua bai'a kwa kiongozi ya sam'u wa ta'a fil ma'ruf, kisha akamwendea kinyume akafanya ghadar. Kadhalika yaingia mikataba inayokuwa baina ya nchi mbili, kisha akafanya ghadar. Mikataba ya amani, kisha yeye akaingiza vita akafanya balaa. Na pia aingia ndani yake mtu aliingia katika nchi ya watu, aingia na pasipoti yake kuwa ataingia pale kwa amani mpaka atakapotoka. Akifika kule enda ajilepua kule ndani, au wa watu katika nchi ya watu. Na alivyoingia aliingia kwa ahadi ya kuwa ataingia kulingana na nini, na kanuni za ile nchi, waila usiende. Yote hii ni katika ghadr. Wa idha tumina khan, akiaminiwa hufanya khiana. Wa idha wa'ada akhlafa, na akiweka ahadi promise basi avunja. Na hii ni kwa yule ambaye bila ya dharura yoyote avunja ile ahadi. Wakati wa muahidi yule mtu, vipi ile amana yangu ulisema kesho, kesho nakulipa, wallahi kesho inshallah, kesho mpigie simu, unajua time gani? Adhuri nipigie simu. Ukipiga mteja, si ananiambia nimpigie adhuri. Ama waweza mpigia simu, vipi uniambia utakuja bwana, Na wewe uko town hivi kwa mfano umemwona mahali, akwambia mgonjwa kweli niko nyumbani, na wewe umuona yule pale. Mwongo, hana ukweli katika ahadi zake. Hii ni katika sifa ya wanafiki. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nimekusudia kumaliza hii mada ili kesho insha Allah taala tuanze almas'alatu alkhamisa, masdaru at-tauhid wa manba'uhu. Tauhid yachukuliwa kutoka wapi? Masdari yake iko wapi? Tutazungumzia hiyo موضوع kesho insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.